Waziri wa Afya akizungumza mapema hii leo katika kaunti ya Kisumu. Kwingineko, serikali ya Kenya imeomba msamaha kwa serikali ya Uganda kwa kosa la ulanguzi wa watoto wa kike kutoka eneo la Karamoja hadi hapa nchini kufanya kazi za nyumbani. Haya yanajiri baada ya serikali kubuni kamati za kuchunguza suala la ajira ya watoto katika kaunti zote 47 nchini kutokana na ongezeko la visa vya watoto wa Uganda ambao wameajiriwa na hata kunyanyaswa na waajiri wao hapa nchini.
We've been able to establish 11 child labor committees. Our object is to ensure that we have child labor committees in all the 47 counties. And we'll work very closely with the DPP Kenya to have those who are exploiting these young girls arrested, arraigned in court, and hopefully imprisoned. So I'm personally determined and extremely determined as it is to eradicate child labor in our country, of course, by working together with the security agencies, but most importantly also by interacting with Kenyans at the grassroots level so that we can create awareness. Most of them may be ignorant concerning that which is there for their own good, and therefore having public meetings at the grassroots level.
The implementation plan provides detailed actions with responsible stakeholders, timelines, provide estimates and costs for each intervention. The plan emphasizes the need to strengthen legal frameworks, improve data collection systems, raise public awareness, and enhance institutional capacity to effectively combat these issues.
Mwezi mmoja baada